Yes, wengi wamemisi heka heka za klabu ya mabingwa wa kihistoria kwa sababu makubwa ambayo wameyafanya yamekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Sajili ya kwanza Young Africa ni Nickson Kibabage, ni miongoni mwa sajili ambazo zimetumia akili kubwa sana kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, mashabiki ambao wamekuwa na mioyo ambayo haimithiliki na wamekuwa na upendo ambao siku zote Young Africa wamekuwa wakiipa. Na Young Africa wanasema kwamba rudisha kwa jamii, rudisha kwa jamii. Chini ya uongozi wa rais wa Yanga, rais wa mabingwa wa kihistoria, rais ambaye mwenye akili nyingi, rais ambaye anatumia kila hali ambayo ameifanya na kutumia pesa nyingi kwenda kufanya sajili ambazo zimetake over kwa kweli, ni ana mazumuni kuhakikisha kwamba jina la Young Africa linaishi midomoni mwa watu. Young Africa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na upeo mkubwa, timu ambayo imepeperusha bendera ya Yanga yenyewe, lakini pia bendera ya Tanzania, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan anajivunia mengi ambayo klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africa inafanya. Kila aliwezekanalo limekuwa ni baraka kweli kweli. Wengi wamekuwa wakimisi kile ambacho Young Africa wamekifanya katika mwaka huu 2023 2024. Hichi ni kipindi cha usajili, utasikia mengi. Sajili ya mwaka huu 2023 imezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Mengi utasikia na niko hapa na kupa full package ya stories ambayo imetrendi na take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakitrust na kusikiliza mengi ni yapi haswa, kipi ambacho kitasemeka basi kitakuwa ni very expensive. Young Africa imekuwa ikitumia akili sana katika sajili zao, kile ambacho kitafanyika basi kita take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Of course, afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Ali Shabani Kamwe anatujuza kuhusu lazima la kile ambacho ametuandalia kwa siku leo. Anakuambia kwamba hawatu waamini, saa 5 dakika 59 kubwa litatokea, jiwe litapasuka kubwa kweli kweli. Ni kuna kijana ambaye atasajiliwa, na niko hapa na full tetesi ambayo nimeipata, ambapo tunasema kwamba mabosi wa Yanga wamefunguka ama wametoa siri za ndani kabisa. Lakini pia Ali Kamwe hajatuambia, ametufumba, yani kaka fumbo ambalo lita take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Saa 5 dakika 59 atasajiliwa kiungo maridadi kweli kweli. Kabla sijakujuza na kukupa tetesi ya story hiyo ya kiungo ambaye atasajiliwa saa 5 dakika 59, ngoja kwanza nikusalimu kwa sababu shabiki yangu umezidi kunipa power kupitia Richsports, kwa sababu Richsports tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo. Langu jina ni Presenter Rich. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza moja na mbili na kile ambacho kimetrendi tutakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Richsports imekuwa ikizungumza ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu sisi ni kitu ambacho tunatoa kwa wewe Mtanzania, kwa sababu tumekuwa tukijikita na habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Kabla sijaendelea, wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, mwanadamu tumeambiwa kusahau. Nikukumbushe kwamba hapo chini ya video yako kuna neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha libonyeze hilo neno, litabadilika. Of course umelikuta jekundu, lakini pia litakuwa jeusi, lakini pia pembeni yako utakuta kuna kengele and turn all notification. Bonyeza hiyo kengele utakuwa wa kwanza, ama bofya hiyo kengele utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kushare na kulike na kucomment. Lakini pia kama hupo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, pia usihofu, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Hapo utakuwa mjanja kila siku. Naitwa Presenter Rich once again. Ungana na mimi kukupa tetezi za usajili ambao zimetrendi na huenda ikasajiliwa siku ya leo saa 5 dakika 59 kabla ya kutamatisha siku ya leo, ambao leo ni siku ya Sabasaba, siku special kwa Watanzania wote kuenjoy bidhaa, na baadhi ya bidhaa zinauzwa pale Sabasaba, na imekuwa ni baraka iliyoje. Tarehe 7 ya mwezi wa 7, mwaka wenye baraka kweli kweli.
Mwaka 2023. Kabla ya kutamatisha siku ya leo, of course sajili itakwisha kutangazwa na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Ungana mimi kukupa stories hapa ambayo imetrend na kutake over kweli kweli. Jamani, mnamfahamu Makabililepo ni miongoni mwa sajili ambao imetake over kweli kweli. Nimekuwa nikikupa update zote ambazo zinaendelea kuhusu lazima la Makabililepo, juu swala zima la klabu yake ambayo alikuwa anaichezea Al Hilal. Ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa na status kubwa, klabu ambayo ilimtoa Young Africa, klabu bingwa kipindi kile katika michuano ya kimataifa ambayo ilifanyika ilikuwa mwaka 2022, mwaka 2023 ilimtoa bwana Young Africa na hii klabu inapatikana Sudan, na Sudan of course bwana, kuna wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Young Africa wamekuwa wakijipakulia minyama ama wakijizolea minyama. Ukiona nchi kama Sudan basi inawazoa wachezaji wengi kutokea Kongo. Young Africa wana tabia kuwazoa wachezaji wengi kutokea Kongo. Kongo kumekuwa na vipaji vingi kweli kweli kama Fiston Kalala Mayele, Moloko Ducapel, Djuma Shaban, lakini pia huyu ni Soda ya Pemba, lakini pia mbali na hapo Yannick Bangala. Kubwa zaidi swala zima la Makabililepo kuzamia na atatambulishwa rasmi kabisa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Makabililepo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, lakini pia wengi wamesema kwamba huenda akawa mlisi wa Fiston Kalala Mayele, lakini pia ndivyo ambavyo atatambulishwa siku ya leo. Anakuambia kwamba we msizime data, msizime data. Leo kuna jambo huenda likatokea, na niko hapa kukupa full package stories ambayo imetrend, na akasema kwamba isile peke yangu bali tule wote bwana, ili mradi tu enjoy na tupate habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop. Muhimu zaidi ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe. Bana, Makabililepo ni miongoni mwa sajili ambayo itakuwa na upeo mkubwa, sajili ambayo itakuwa imetumia akili nyingi kweli kweli katika kuhakikisha kwamba kila liwezekanalo litakuwa ni very blessed kabisa kwa Young Africa. Makabililepo winga ama striker anakuwa na nyakati nzuri kweli kweli kuhakikisha kwamba lazima anaweka mambo sawa. Young Africa wamekuwa na upinzani mkubwa wa wachezaji, nikizungumzia Young Africa ambayo imezaliwa mwaka 1935, lakini pia Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936. Sasa Makabililepo rasmi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Simba Sports Club wamemsajili Onana, lakini pia Klamo kutokea ASEC Mimosas. Kunani usajili wa mwaka huu unakuwaje? Msimu ujao utakuwaje? Msimu wa NBC utakuwaje? Msimu wa kombe la FA utakuwaje? Soon as possible, ngao jamii tunaingojea. Mwananchi Day usikose, lakini pia Simba Day usikose. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Nacheka na kupanda comments, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi kupitia Richsports, share, like na comment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Katika upande wa comment, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Once again, naitwa Presenter Rich, Richsports, tunazungumza michezo ama tuna kuweka karibu na michezo popote ulipo duniani.